Ziara yake ya maendeleo katika eneo la Busia hii leo, matayarisho ya kuzindulia soko la kisasa la Bumala yamechacha. Wafanyabiashara na wakazi katika eneo la Bumala wana matumaini si haba kwamba mradi huo wa zaidi milioni 230 utaboresha uchumi wa eneo hilo na kumaliza changamoto walizokuwa wakipitia. Mradi huu utakapokamilika utawapatia nafasi za kufanyia biashara wachuuzi takriban 900. Meneja wa mradi huo amewahakikishia wafanyabiashara kwamba mradi huo utakamilika baada ya miezi 12.
Mimi ni mfanyabiashara, nauza cereal. Tangu wabomoe hii soko tumeshapitia changamoto, jua inatuchoma, makastoma wamepotea. So tunaomba serikali wajenge soko iishe haraka, tuingie ndani, tukuwe na amani.
Naomba ya kwamba serikali yetu ya Kenya izidi kuempower sisi watu wa chini. Sasa unaona kama hii development imenifanya nimeajiri na pia mimi nimejiajiri, ambapo nitapata school fees ya watoto wangu.
Building materials, we are using local contractors, so we are sourcing it locally to promote the local people and the local trade. We are expecting to add a few casuals as time progresses, depending on the workload. For this project, the completion period is 18 months, but as the contractor, we are determined to finish before the year ends.
Naam, so dakta mtazamaji, tunapumzika kidogo na baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi ikiwemo Shajara sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Usiende mbali.